Kuna watu wengi sana ambao naamini wanatamani kujua siri ya mafanikio ya Tanasha Donna, ama wanatamani kufahamu ni vitu gani hivyo ambavyo vinamfanya Tanasha Donna aendelee kusimama, asiyumbe wala kutetereka ama kuanguka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunafahamu vingi sana vilifanyika na mengi sana yametokea hapa kati baada ya Tanasha kutoka kwenye penzi la Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi sana walitarajia kuona anguko lake, watu wengi sana walitarajia kuona kushindwa kwake, hasa kwa habari ya mziki na hata kwenye malezi ya mtoto, lakini imekuwa sio kitu ambacho tunakiona sasa hivi. Tunamuona Tanasha ame move on, tunamuona yupo katika kasi ya ajabu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo anavifanya mpaka unajiuliza kwamba hivi ni Tanasha mwenyewe au kuna kitu ambacho kimemshikilia aendelee kusimama. Mara kwa mara amekuwa akituambia siri za mafanikio yake. Na hivi nimekusogezea habari, ametoa yale moyoni au ametoa zile siri ambazo zinamfanya yeye awe hivyo alivyo sasa hivi na jina la Tanasha kuendelea kukua. Kwanza amesema kabisa kwamba sasa hivi yani yuko na ile, amekuwa ni rais wa kuachilia au wa kupotezea mambo. Ameongea maneno mengi la kwa Kiingereza, lakini kuna kingine akazungumza kwa habari ya kwamba kuna wale watu wengine wanakutumia ili waweze kupata faida kwako. Yaani watakuonyesha support, wataonyesha support yao kwako kile kipindi ambacho wanahitaji, wanakuhitaji, bila kujua unatumia nguvu gani ama effort gani katika kukifanya hiko kitu. Wao ndo inakuwa ile ni furaha yao, lakini hawajui ni jasho gani unatumia huko nyuma. Wanaona kila kitu kinakuja automatically. Sasa vitu wameviongea, ila swali la wengi wanajiuliza kwamba je, Tanasha ni nani ambaye amemlenga au ni kitu gani ambacho kimempelekea aweze kuzungumza mambo haya? Kwa sababu kuna ile hali fulani ambayo mtu hauwezi ukazungumza kitu bila kuwaza, na mtu ukiwa na fikra pana kidogo unaambiwa, yani hauwezi ukaandika kitu bila kufikiria kwamba hiki ninachokiandika kitakuwa na maana gani, na ni kwa sababu nakiandika hiki kitu. Na ndio maana unaambiwa fikiri kabla ya kutenda, kwa sababu unavyokifikiria kitu unakuwa na hata unapoenda kwenye ule upande wa kukitenda kinaenda vile vile ndani ya mafikirio yako. Ndio maana hata Tanasha watu wamefikiria kwamba huenda kuna kitu amekilenga, kwa sababu kweli kabisa ukisoma unaona kabisa kwamba ujumbe ni kwa ajili ya mtu fulani. Sasa ukitaka kujua watu wamezungumzaje na ni kitu gani ambacho wamekiandika Tanasha Donna, na je ni siri gani hizo ambazo ametupa au ametuambia vitu gani, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kusikia Tanasha amefanya vitu gani tena. Right now nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video utakutana na neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Lakini pia endelea kulike na kushare, endelea kucomment, endelea kuonyesha support yako kwetu mara kwa mara, na endelea kutufuatilia zaidi kwa habari nyingi zaidi utazipata hapa hapa. Sasa issue nzima iko hivi. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna tangu alivyotoka kule ama tangu alivyotoka huku TZ, mambo yake yamezidi kumnyokea, na wapo wengi ambao walitamani kuona kwamba Tanasha Donna anashindwa, na hata ile issue ilivyotokea hata kabla ya Tanasha kuzungumza chochote, katika ile hali mpaka watu kuja kufahamu kwamba kumbe ndivyo ilivyokuwa, lakini tulimuona Tanasha alikuwa bado anaendelea kufanya mambo yake. Hakutaka kuweka ule upenyo, kwa sababu unajua mtu ukipitia maumivu fulani au ukipitia shida fulani unaweza ukakaa kwanza hivi na kujifikiria hivi, ni wapi tena, where I'm going to start, yani ni wapi tena naanzia, kutokana na changamoto au pito ama pigo ambalo lilipitia mpaka limekuvunja moyo, kama ni nini, unaona, yani unajikuta unavurugwa kabisa. Lakini haikuwa hivyo kwa Tanasha. Alitoka kule akaendelea kufanya mambo yake, kuendelea kufanya mpaka sasa hivi tunamuona huyu Tanasha ambaye tunamuona. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hakulemaa. Japo alipitia mapito, japo alipitia hayo, japo alitoka kule, lakini hakutaka kuendelea kuweka zile fikra za watu wanavyoziamini kwamba mimi nitashindwa. Yani hakutaka kuonyesha ile hali ya kushindwa. Akatafuta watu wa kumshika mkono, maybe kama hao wakina Jamal Gaddafi sasa hivi wanao ni kama ni watu ambao wana manage, japo tu kwa upande ule wa Tanasha Donna Community Service, lakini kwa upande wa muziki wake kwa kweli sijajua, ila kama anafanya kila kitu peke yake ni vizuri ukafanya kila kitu.
Peke yako kwa kweli, kwa sababu hata Hamisa kuna nilimsikia siku ile akaambiwa, vipi kwa mfano ukataka Diamond akataka kuchukua ukawa unafanya kazi chini ya lebo yao. Hamisa akasema mimi hapana, kwa kweli nataka niwe mimi kama Hamisa, mimi kama mimi, sitaki kujiingiza kwa kundi lolote lile. Kwa hiyo hata Tanasha Donna huenda ameamua kusimama yeye kama yeye, chochote atakachokipata akigawanyi kwa mtu yeyote, ni yeye kama yeye, labda watu wachache sana wanaunda crew yake ndio wanaweza kugawanya. Ni tofauti na hawa waliopo huku WCB kwamba chochote kinachopatikana mtagawanywa, kitajumlishwa, kitatolewa, alafu ndo kila mmoja apate posho, wakati ni jasho lako nalifanya na vitu vingine kama hivyo. Sasa Tanasha Donna ameposti Insta story yake vitu mabango kama mawili hivi akizungumza habari hizo. Ya kwanza kabisa aliandika kwa Kiingereza, nitajaribu kupelekea kwa Kiswahili. Alimaanisha kwamba siku hizi imekuwa kazi rahisi kwangu kuwaondoa watu, haswa pale nikihisi kuna kitu hakipo sawa. Nitajifanya mjinga, lakini ninajua kinachoendelea. Lakini siku nikiamua, nimeamua. Kwa namna ya kwamba akiamua kumtolea mtu nje, ameamua. Na siku hizi anatuambia kwamba imekuwa ni rahisi sana kwake kuwaondoa watu, hasa pale akihisi kuna kitu hakipo sawa. Yani kuna ile hali fulani hivi ambayo Tanasha alikuwa nayo kipindi cha awali, kwamba likitokea jambo limemkera lazima expose kwenye mitandao ya kijamii, lazima kuchambe, unajua tu hapa kuna kitu ambacho kimemkera Tanasha, au imekuwa yani ilikuwa anabeba sana mavitu moyoni, lakini sasa hivi anatuambia ameimprove. Hii ni moja ya siri ambayo inamfanya aendelee, na ni kweli kabisa kuachilia mambo ama kupotezea kitu ama kutolea vitu nje ni jambo zuri sana ambalo inakufanya uendelee mbele, kwa sababu ukiendelea kuviweka kila siku vitazidi kukuumiza, alafu utabaki kuwa hapo hapo, yani umembeba mtu moyoni, unaenda naye miaka nenda rudi, wakati ni kitu tu cha kupotezea. Kwa hiyo Tanasha anatuambia kwamba siku hizi imekuwa ni rahisi, kazi rahisi sana kwake kuwaondoa watu, hasa pale akihisi kuna kitu hakipo sawa. Atajifanya mjinga, yani kama haelewi, kama zoba fulani hivi, lakini anajua kile kinachoendelea. Lakini siku akiamua, anaamua kumtolea nje. Yani kwamba wewe njoo, wewe mnanilia, mjaji, mdharau, mfanye nini, yani ni kwamba atajifanya tu mjinga kama hakuelewi, ila anajua kila kitu kinachoendelea. Atanyamaza, lakini siku akiamua anakutolea uvivu. Ndivyo alivyo Tanasha Donna sasa hivi. Huyu ni Tanasha wa sasa hivi ndo anatuambia yuko hivyo. Lakini kitu kingine akasema watu watakupenda na kukusapoti pale ambapo kuna faida kwao, then wataanza kuhitaji vitu kutoka kwako bila kutambua ni jitihada gani unatumia kutafuta jasho, ulilolimwaga kutafuta, wanahisi kila kitu kinakuja automatically. Yani amemaanisha ya kwamba watu watakupenda na kukusupport. Kwa mfano umesaini mkataba na brand fulani ama uko balozi wa kitu fulani, ina maana watu watakupenda pale na watasupport kwa sababu wanajua kabisa hiki unachokifanya na wao kinawaingizia ile faida, na wataanza kuhitaji vile vitu kutoka kwako. Yani zaidi watahitaji ubunifu wako, watahitaji kila kitu kwako, wataonyesha support bila kujua nyuma ya pazia kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka wewe kufanya hivyo. Yani ile haso yako, jasho unalolitoa, wao wanahisi ni automatically. Sasa wengine wakahisi huenda Tanasha anazungumzia kwa habari ya Wasafi, yule Diamond kipindi kile walikuwa wanampenda kwa sababu alikuwa na kitu kwake. Hata hasa ukizungumzia kwa upande wa Wasafi kwamba walikuwa wanampenda na kumsupport na wakaona kabisa hapa hii ni almasi tuitumie. Diamond akafanya naye wimbo wa Gere. Matokeo yake ule wimbo wa Gere sasa hivi uko na viewers karibia milioni 18 na upo kwenye YouTube ya Diamond. Watu wanajua kipindi kile walipiga sana kelele. Mimi nilisikia watu wakisema kwamba hivi imekuwaje Tanasha Donna ni mwimbaji chipkizi anatafuta jina, alafu wimbo wa Gere ni idea yake yeye ndo amemshirikisha kipenzi chake Diamond, alafu wimbo unakuja kukaa kwenye YouTube channel ya Diamond ambaye ana wafuasi kibao, yani anajulikana. Kwa nini isingekaa kwa Tanasha naye akapata jina? Ni vitu ambavyo vilizungumzwa. Kumbe huenda kuna mikataba ambayo ilikuwepo hata kabla hata baada ya kuondoka.
Kule Tanasha na hata baada ya kuondoka na Diamond, huenda kuna mikataba ambayo aliiweka, ndio maana ule wimbo hata Wagere ukabaki kule kwenye YouTube channel ya Diamond. Ni kitu ambacho watu wengi sana walijiuliza. Sasa hata ile alivyoliposti kwamba watu watakupenda na kusupport pale wanapoona faida yao kwao, ndio hivyo sasa watu wanafikiria ni kitu gani hivi jamani? Kwa sababu kuna ule wimbo wa Gere watu wanafahamu kwamba ulifanywa na Diamond pamoja na Tanasha, alafu yakatokea mambo kama hayo. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo walitaka kuvigaini wao kabla ya kumtoa Tanasha kama Tanasha, basi tayari wao wamepata vitu kutoka kwao. Kwa hiyo ndo labda huenda ndo ameamua leo kufunguka na kuzungumza hivi, lakini kwa upande mwingine hatujui ana maana gani mpaka kusema hivi vitu kwamba watu watakupenda na kukusapoti pale ambapo kuna faida kwao, then wataanza kuhitaji vitu kutoka kwako bila kutambua ni jitihada gani unatumia kutafuta ama jasho nalolimwaga kutafuta, wanahisi kila kitu kinakuja tu automatically. Lakini zaidi ni hiyo ambayo amesema kwamba people will love you and support you when it is convenient for them. Unaona, yani kwamba watu watakupenda. I mean pale ni kwamba ile nyingine ambayo sema this day cutting people off or get A's na vitu gani, alikuwa hizi vile alivyomaanisha kwamba siku hizi imekuwa kwake ni rahisi sana kuwaondoa. Wengine wakahisi huenda labda kwa upande wa hii familia inavyomzungumzia Tanasha au maisha ya mtandaoni wanavyomzungumzia Tanasha na kumcompare na hii familia ya Diamond. Kwa hiyo kwake anasema kwamba hii kwake imekuwa ni kitu rahisi sana kwake kuwaondoa watu, hasa pale anapohisi kitu hakipo sawa. Yani ni kwamba anajifanya mjinga lakini kumbe anajua kitu ambacho kinaendelea. Ila endeleeni tu kumsakama, siku ataamua kukutolea nje. Ndiyo maana, ndiyo maneno ya Tanasha. Sielewa na maana gani. Mimi nimejaribu kuwaza, nimeona kama vitu kama hivyo. Sasa sielewi kwako wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue. Je, Tanasha amemaanisha kitu gani baada ya kuongea hayo? Lakini pia kuna kipindi alituambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo aliandika caption, watu wakasema kumbe hizi ndo siri zake Tanasha Donna, siri za mafanikio yake. Alisema working hard, pray hard, yani unafanya kazi kwa nguvu zote, lakini pia unaomba sana, juhudi katika mambo yako. Ndo vitu ambavyo alitaja kama vitu vitatu hivi. Kimoja maombi, kumtanguliza Mungu, kimoja kufanya kazi kwa juhudi, kimoja hapa kati nimesahau. Kwa hiyo anazidi kutufahamisha kwamba vipo vitu ambavyo vinamfanya zidi kusonga mbele kama hivyo, yani kwamba haweki, yani ni kwamba kuna ile hali fulani, yani amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anajifanya kama mjinga hivi. Kama jambo lolote likitokea ambalo alipo sana, anajifanya kama mjinga, ila moyoni anajua kitu ambacho kinaendelea. Kwa sababu ukijifanya kila siku mtu akuzungumza sana, kila siku mtu akutoa majibu, kila siku, hata kwa nafasi sasa hivi ni mtu ambaye mtu mkubwa, anafuatiliwa sana na brand kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo bana, ndio maisha ambayo Tanasha ameamua kuyaishi na ndio siri ya mafanikio yake. Kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.